Akanena yule mwanamke ambao kwamba yeye naye Mwenyezi Mungu alimtia imani kubwa kabisa, akamwambia, ikiwa nimeamrishwa hilo na Mwenyezi Mungu ni wajibu utaki kumtii amri ya Mola wake. Alipomkosa kwa Hajara hakupata kitu, akaondoka akaenda mpaka kwa yule kijana mwenyewe mwenye kupigwa, akamwambia, ee Ismail, babako anataka kukupiga. Akanena Ismail, ikiwa hilo nimeamrishwa ni haki kunifanyia mimi, haiwezi kuzuilikana mpaka Mwenyezi Mungu. Wakati hono Ismail akampiga kwa kijiwe ambacho kwamba sisi ndio sasa kuna yalitokana na wakati hono ikasi. Akaondoka kijana amepanda kwa mwana babake, wala hakujua yule kijana kuna nini, mpaka ikamdhihirikia vile. Akainua kichwa chake Ismail kumwambia babake, akamlingania akamwambia, e baba, wataka kunifanya nini ya abata? Akaambia, e mwanangu, mimi natekeleza haki niliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kukupiga. Hakika mimi naliona katika manamu kukupiga wewe, kaamrishwa. Basi alipoambiwa hilo, Ismail hakushangaa tena, akamwambia fadhkur madha tara, moja nini tena, fanya lile ambalo kwamba uliona. Akanena Nabii Ismail kumwambia babake, angalia kijana ambao kwamba mwenye moyo wa imani na mwenye ambao kwamba alikuwa subira ndani ya moyo wake, akamwambia if'al ma tu'mar, fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allah min as-sabirin, utaandika mimi katika inshallah wenye kusubiri, walakini na inshallah utakuwa wenye kushukuru. والمصائب والشر والحال والميزان ما ظهر منها ما بطن أنزلنا خاصة وجميع بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، اللهم لا تؤاخذنا أخذنا بذنب النار ولا تجعلنا من غضب النار، فإنها بئس الدار وبئس المثوى وبئس القرار. اللهم انصر من نصر دين محمد واجعلنا منهم وانصر من نصر دين محمد المديونين واغفر للأحياء الميتين محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ولكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه من فضله يزدكم ويزدكم ولذكر الله أكبر.
اللهم عجل بفرجك علينا وعلى المسلمين، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين.